Hey dears, it's your girl Malkia. Kama tunavyojua huu ni msimu wa zabibu, especially blueberries ama zabibu zile za Dodoma. Kwa hiyo kwa sababu ni nyingi sana tuna make use of it, tutatengeneza blueberry jam na nitachanganya na korosho kidogo. Kwenye mahitaji yetu hapa tuna zabibu vikombe 3, tuna sukari vikombe 3, pia tuna limao vijiko 2, na nina flavor ya strawberry nitatumia nusu kijiko cha chai. Step namba 1, tutaanza kwa kuosha blueberries zetu ziwe safi vizuri, ondoa vijiti vijiti pamoja na uchafu wowote. Kisha tutaweka sufuria yetu jikoni kama hivi, hakikisha ni non-stick na haiunguzi. Alafu tutaweka blueberries zetu. Kama nilivyosema ni vikombe 3, utaona nimepima hapa. Nitaendelea pia kwa kuweka sukari vikombe 3 ili na tunaweka equivalent ili iweze kuiva vizuri na iwe stable. Kwa hiyo consider hiyo na uwe nayo makini pia. Tutaanza kupika jamu yetu taratibu kwa moto mdogo mdogo, angalia isiungue mpaka sukari ilainike kama hivi. Sukari ikilainika tutachukua masha, alafu tutamashi hizi zabibu zetu ili zirelease yale maji, na yale maji ndio yapikike pamoja na sukari. Process ya kupika ianze vizuri. Baada ya kumashi tutaendelea sasa kupika taratibu jamu yetu na moto mdogo mdogo. Kila baada ya dakika 1 ama 2 unakoroga ili isishike chini. Itaweka mapovu kama hivi. Utaendelea tena kupika mpaka mapovu yawe mengi na mazito kama hivi, na baadaye utaendelea kupika, mapovu yataanza kupungua na itakuwa kama hivi, nzito nzito na mapovu yamepungua. Hapa unajua jamu yako imekaribia sasa kuiva. Sasa tutaongeza limao, linaleta ile mixed flavor nzuri sana. Alafu pia tutakoroga kidogo na tutaweka flavor yetu ya strawberry nusu kijiko cha chai kama hivi. Sasa ili kujua jamu yako iko tayari, utaiweka kwenye kisosa kama hapa, na ukikata utaona haimiminiki wala haishuki kuja chini, unajua iko stable na vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kwa kuepua na hapo ipo tayari. Sio lazima kublend, lakini mimi nilitaka iwe smooth, kwa hiyo nitablend, nitaweka kwenye blender, nitaongeza na kijiko, na kikombe nusu, kikombe cha korosho. Sasa kama hutaki kublend pia ni sawa, sio lazima, lakini hakikisha blender yako inavumilia moto. Kwa hiyo mimi ndo maana nimetumia hii ya jagi la kioo, uwe makini isipasuke kama ni ya kupasuka ile ikiwa na joto. Ta blend kidogo kwa sababu sitaki zile korosho zangu zisagike, nataka ziwe crunch. Na baada ya kublend nitaweka kwenye jaa yangu safi kama hapa unapoona hivi. Jamu yetu hapa ipo tayari, inapendeza na zile korosho zangu ziko crunch na nyeupe, unaona zinapendeza. Sio lazima pia kuziweka, unaweza ukaweka karanga na nuts zozote utakazopenda. Look how beautiful it is. Kumbuka hatujaweka additives zozote, hamna chemicals zozote, umetengeneza nyumbani, unakula something health pamoja na familia yako. Baada ya kuweka hapa nitaweka kwenye friji ikae kama nusu saa ipoe ndipo tutumie. Na baada ya nusu saa utaona jamu yangu iko kabisa kama ile ya kununua, haimwagiki hata nikimimina hivi. Unaona haimwagiki. Kwa hiyo jamu yako iko vizuri. Tutatesti na mkate. Unaona inavyochoteka, una spread kwenye mkate wako, tamu hatari. I believe watoto pia watapenda na we pia utaenjoy. Please usitoke kwenye ukurasa wangu bila kusubscribe ili niendelee kukuletea videos nyingine nzuri nzuri kila mara. Mai wangu kama kawaida, natumaini utafurahi na karibu sana Malkia Foods.